Bana, tuko na my brother B-Dozen.
Yeah.
Bro, uko vizuri?
Niko poa, mambo vipi?
Uko fresh?
Yeah.
Unapenda basket pia?
Nafurahia basketball. Yeah.
Pengine tufahamu una timu hapa katika tournament?
No, sina timu ila nimekuwa muhudhuriaji mzuri wa competition ambazo zinahusisha basketball kwa sababu na enjoy kuangalia basketball na nafikiri ni mchezo ambao unahitaji support kubwa sana na una talent nyingi ambazo ziko mtaani ambazo hazina sehemu sahihi, lakini pia ni sehemu ya mtoko, si unajua? Yeah.
It's all about mtoko. Tuzungumze namna ambavyo mpira wa kikapu kwa hapa nchini Tanzania, nafasi ambayo iliyopo. Nadhani bado na kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba inafika mahali pake.
Kazi tulionayo ni kubwa sana. Nafikiri tungeanza kwanza na miundombinu. Miundombinu itabadilisha kila kitu. Kwa mfano hapa ingekuwa mazingira ya ndani, kilichotokea hapo umekiona. Hiyo yote ni kutokana na mazingira jinsi yalivyo, lakini ukiyatengeneza mazingira mazuri yakamfanya kila mtu awe comfortable kufika, kupaki gari akiwa na uhakika ya security, lights za kutosha, itafanya mchezo uwe na hamasa, kwa sababu unajua hata hii young generation inavyoona mchezo huu unachukuliwa poa, haimpi ile amsha amsha kwamba naweza nikatoboa kwenye basketball, bora nifanye kitu kingine. Nchi yetu imefanya investment ya kutosha sana kwenye football. Nafikiri pia sasa hivi ni kutoa nafasi pia kufanya investment kwenye mchezo wa basketball. Naamini ina mashabiki wengi na ita inspire vijana wengi waweze kushiriki kwenye basketball na kuisogeza nchi yetu mbele. Mfano mzuri tunao Rwanda. Rwanda ilikuwa inajulikana, lakini baada ya kujengewa ile arena ndio hivyo unafahamu mashindano ya basketball ya Afrika yanafanyika Rwanda na mashindano mengine mengi makubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina inspire, kina motivate, so kuna namna inabidi tufanye sana. Yes.
Wadau wamekuwa wakililia swala zima la arena, pengine zero time kwenda kufanya arena, kujenga arena.
Nilikuwepo kwenye tuzo za comedy ambazo Mheshimiwa Rais alikuwa ni mgeni rasmi na alizungumza vizuri sana kwamba serikali ya Korea imetenga fungu kwa ajili ya kutengeneza kijiji cha filamu na arena, ambayo swala la arena lishazungumzwa muda mrefu kwamba itajengwa pale Kawe, lakini aliliweka rasmi kabisa kwamba pesa zimeshapatikana, ni mikataba inamaliziwa, then arena itengenezwe. Nafikiri tuko sehemu nzuri, lakini isiwe kitu cha muda mrefu tena tukasubiri miaka miwili mitatu. Nafikiri ni kitu ambacho inabidi kianze sasa hivi, kamilishe sasa hivi kwa kasi ile ile ambayo inafanyika uwanja wa mpira wa miguu ambao unajengwa Arusha. Tukiutumia kasi ile kuijenga arena, nafikiri arena ichukui space kubwa, itakamilika mapema and then tutakuwa kwenye sehemu nzuri na tutanyanyua basketball nchini.
Pengine kwa kumalizia, kwa kuzungumza na wapenzi wa mpira wa kikapu kwa nchini, kipi ambacho unaweza kuzungumza nao pengine?
Wasikate tamaa. Unajua kuna namna mtu unakuwa unafika sehemu unakata tamaa. Nafikiri tunaelekea sehemu nzuri sana, na wakati huo nimpongeze sana Mzenji. Timu ya basketball ile ya Dar ambayo anaisimamia Dar City inafanya vizuri sana. Kama kuna wadau wengine ambao wana uwezo wa kuinvest kwenye basketball, itasaidia sana kukuza mchezo wetu. So maoni yangu ndio hayo kwa wadau na wachezaji wa basketball, don't give up. Yeah.
Shukrani sana.
Haina noma, asante sana.
Asante sana.